Samahani mkuu kwa kuchelewa, ila huko nilikotoka sio kwema tena.
Vipi?
Hivi tunavyozungumza, Mr. Haule ameshafariki. Nimekuta msiba nyumbani kwake.
Hizo habari unajua ni mbaya sana, hasa kwa tuhuma alizoleta James hapa. Haule alikuwa mtu muhimu sana kwenye hizi tuhuma.
Afande, nitakuwa mtu wa mwisho wa mwisho kabisa kuamini kwamba Mr. Haule amekufa kifo cha kawaida. Hili nalieleza mbele yako. Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba kifo cha Mr. Haule ni kifo cha kawaida, afande.
James, tusiwe na haraka kwenda huko. Tusubiri ripoti ya wataalamu wafanye uchunguzi wao, ndio tutajua sababu ya kifo cha Haule. Lakini tusianze kukisia, tusianze kutuhumu vifo bila kuwa na ushahidi maalum.
Sasa nimeamini kwamba babangu ni mtu hatari sana. Kifo hiki cha Haule kinanithibitishia, kinaniaminisha kwamba babangu ni mtu hatari. Nashindwa kuelewa kabisa, nashindwa kuelewa kabisa kabisa. Nani atanisaidia katika jambo hili? Msaada wangu uko wapi, afande? Kama Mr. Haule tayari amefariki, nani atakayenisaidia katika hili? Asante.
James. James.
Mwache tu, mwache aende. Unajua amechanganyikiwa huko. Abdi, sasa uendelee na uchunguzi mpaka tupate taarifa kamili za kifo hiki. Umenielewa?
Sawa afande, nitafanya vile ambavyo naelekezwa.